Maana unastahili Bwana. Hakuna mwingine anayestahili zaidi yako. Maana we peke yako unastahili hizo sifa. We peke yako unastahili hizo utukufu. Na kila jambo tunalolifanya Bwana, neno lako linatuambia tufanye katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nasi asubuhi ya leo Bwana tunajinyenyekesha miguuni mwako. E Bwana Mungu mwenye nguvu, ukaweze kusema nasi kupitia neno lako. Tumia mtumishi wako sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Kamata kinywa cha mtumishi wako ili yale yote atakayonena akapate kibali mbele za watoto wako, katika uwezo, katika nguvu, katika mamlaka. E Bwana, tunakushukuru maana umetenda mambo ya ajabu. Utukuzwe Mungu Baba, utukuzwe Mungu Mwana, utukuzwe Mungu Roho Mtakatifu. Asante maana uko pamoja nasi. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele tena. Kichwa cha somo leo kinasema sisi ni uzao wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni uzao wa ahadi. Mkristo yoyote ni uzao wa ahadi. Na ahadi hii aliiweka Mungu kwa mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Akasema, ninakuahidi hakika utakuwa baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Nawe utakuwa baba wa mataifa. Haleluya. Kwa hiyo kama sisi uzao wa ahadi ya Ibrahim, nasi tunapokea lile Ibrahim ambalo amelipewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya ahadi, tunazungumza juu ya kutendewa jambo, uhakika wa kutendewa jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tumeahidiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kutimiza ahadi uliyoiweka kwa mtu fulani ni kuiondoa nadhiri ambayo umeiweka. Ahadi ni nadhiri. Ni jambo ambalo utamfanyia mtu, umemwambia mtu nitakufanyia. Na Mungu aliweka ahadi kwa Ibrahim akamwambia hakika nitalifanya hili. Manake ni ahadi. Bado Ibrahim hakupokea. Hakujua kwamba atapewa au atapewa. Na Ibrahimu aliamini kwamba atapewa kwa sababu anamwamini Mungu, maana anaamini neno la Mungu haliendi bure. Bwana Yesu asifiwe. Nao usikubali neno la Mungu liende bure. Amen. Kwa sababu sisi ni ahadi, basi Mungu ameweka ahadi nyingi sana kwetu. Ameweka ahadi za baraka kwetu. Ameweka ahadi za uzima kwetu. Ameweka ahadi nyingi. Ni kazi yako kumkumbusha ahadi yako Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unamkumbushaje? Ni kwa njia ya maombi. Haleluya. Njia pekee ya kuzungumza na Mungu ni kupitia nini? Maombi. Maombi ndio simu yako wewe na Mungu. Ukitaka kutafuta namba za kumpigia Mungu pale mbinguni kwenye kiti cha enzi, piga goti. Bwana asifiwe. Anasikia. Anasikia na anajibu. Anajibu kwa wakati ambao umekubalika. Maana neno la Mungu linasema wakati uliokubalika ni sasa. Amen. Ulipofika wakati uliokubalika uliokoka. Na ni ahadi ya Mungu uokoke. Ni ahadi ya Mungu ukae katika Ukristo. Ni ahadi ya Mungu utembee katika njia za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima tukae katika ahadi ambayo tumepewa, ambayo tumekirimiwa na huyu Mungu ambaye ametuumba. Ibrahim alikaa akasubiri, akaamini Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu amekuahidi huwa anatenda kwa wakati. Na ni ahadi yake kwamba chochote mnachokiomba kwa jina langu hakika nitakifanya, nitawapa. Maana mimi sisemi uongo, mimi si mwanadamu niseme uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusome, naomba usome Warumi 9:9. Warumi 9 ule mstari wa 9. Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu Nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Hiyo ni ahadi. Mungu anamwambia Ibrahim, na wakati kama huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Haijalishi yuko katika kipindi gani, haijalishi yuko katika miaka gani, haijalishi wanadamu wamesema mangapi, haijalishi ulikuwa na huzuni kiasi gani, lakini wakati kama huu Ibrahim, Sara atakuzalia mwana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Nawe wakati kama huu ipo ahadi yako Mungu ameiweka. Bwana asifiwe. Wengine tumekata tamaa, wengine tumerudi nyuma, wengine hatujui hatima za maisha yetu, wengine hatujui hatima ya kazi zetu, tumekata tamaa, lakini Mungu anatuambia wakati kama huu Mungu atafanya jambo. Haleluya. Na hakuna wakati mbaya kwa Bwana. Watu waliona kazi ni nzuri kuliko maombi. Wakaona sasa hivi tunaishi kama tulivyo, hakuna shida. Sasa hivi tunaanza kuangalia, tunasema iko shida. Mungu anatufundisha tufanye jambo, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama kanisa tuko wapi? Kama watu wa Mungu tuko wapi? Tunanena nini? Tunanena udhaifu? Ukiri wetu ni nini mbele ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ibrahimu aliahidiwa ahadi, na siku ya leo Mungu anatuahidi ahadi. Hatutakufa bali tuta. Hatutakufa bali tuta. Kuna mwingine hajasema hutakufa bali uta. Hutaki kuishi? Hebu nisikie sauti. Hutakufa bali uta. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi ya Mungu na ataitimiza. Maana amenena, ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu lililotoka kinywani mwa Mungu ya kwamba hatutakufa bali tutaishi. Tena sio tuishi tu, tuishi ili tuwasimulie matendo ya Mungu. Maana ukiishi unatakiwa ufanye kazi ya Mungu. Usiishi kwa sababu uko useme nimeamka basi Mungu ameshanisaidia nimeamka. Unapoamka wewe ni mtumishi wa Mungu, fanya kitu kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Maana una sababu ya kubaki, una sababu ya kutembea, una sababu ya kuamka, unayo sababu, na Mungu ana sababu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim akaahidiwa ahadi, akasema wakati kama huu nitakupa mwana. Haijalishi uko katika mazingira gani, lakini wakati kama huu ukifika, mimi nitafanya jambo kwenye familia. Bwana asifiwe. Na Ibrahim akashikilia hiyo ahadi. Sara alisikia lakini akacheka. Na saa nyingine unaweza ukaambiwa kitu ukashangaa. Na saa nyingine unaweza ukaambiwa kitu ukaguna. Ukasema, mimi naweza. Itakuwaje? Itafanikiwaje? Maisha yangu ndio haya. Umaskini wangu ndio huu. Ninaishi katika maisha ya tabu namna hii. Inawezekanaje mimi siku moja niwe hapa? Lakini ahadi ya Mungu ni kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukupandisha juu, ni kukutoa chini, kukuketisha pamoja na nani? Na wakuu. Kukutoa huko chini. Ndio ahadi ya Mungu. Naomba tusome Galatia 4:22 mpaka 29. Nataka tuangalie watu hawa wawili. Kwa nini tunasema sisi ni ahadi? Kwa nini tunajiita sisi ni ahadi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua Galatia 4:22 hadi 29. Kuna kitu tutajifunza hapo. Lia wewe uliyetesa, paza sauti yako. Maana watoto wako wewe ni wengi kuliko yule ambaye ana mume. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunasoma hapa juu ya watu wawili. Tunasoma juu ya Hajiri, tunasoma juu ya Sara. Huyu mama muungwana ni nani? Ni Sara. Bwana Yesu asifiwe. Na Hajiri alikuwa ni mfanyakazi ndani ya nyumba ya nani? Ya Ibrahim. Na ilipotokea sasa kuona Sara hapati mtoto, yakawa maneno, na huyu ndio alikuwa sana anazungumza vibaya.
Wewe vipi? Umekaa tu hapa. Una lolote? Kina mama si mnajua maneno yenu? Bwana asifiwe. Kina mama si mnajua maneno yenu? Akaanza kuzungumza hayo maneno sasa. Kama vile wako saluni, kama wako wapi sijui. Mtu mmoja akatuma message moja akasema, kwa nini kwenye saluni za kike ukuti redio? Samahani lakini. Bwana asifiwe. Jibu si unalo? Mwingine akajibu hapo chini, sasa utawekaje redio juu ya chini ya redio? Bwana asifiwe. Manake ile ongea yao tu hata redio hawaikumbukagi tena. Hata kama inapiga nyimbo ya namna gani, hata kama ina maombi ya kiasi gani, anasahau. Utasikia, ehe, shoga, hebu niambie ikawaje jana? Ehe, sasa akaja ikawaje? Shoga nikwambie imekuwa hivi bana. Yaani redio itafungwa saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Hajiri akazungumza maneno mabaya na maovu mbele ya mwenzake Sara. Na Mungu akasikia, maana Mungu halali. Maanake Sara alikaa magotini akamwambia Mungu, hakika nina teso ndani ya moyo wangu. Nina shida. Nawe Bwana unaijua shida yangu. Sipati picha ambayo Sara alivyokuwa magotini alikuwa anafanya maombi ya design gani. The same today. Ni sawa na leo. Sipati picha. Wale walioko Marekani, walioko wapi, wanaomba maombi gani? Bwana Yesu asifiwe. Nawe sipati picha unaomba maombi gani leo? Sipati picha. Sara aliomba. Manake aliamini Mungu anaweza kufanya jambo. Anaweza kufanya njia pasipo na njia. Anaweza kutoa maji palipo na mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Jambo liwe gumu namna gani kwenye akili zetu, kwenye fikra zetu, yeye anaweza kulitatua. Bwana asifiwe. Nani anajua hapo alipo ndio angefika hapo alipo sasa hivi? Who knows? Lakini Mungu si amekuheshimisha? Mungu amekuheshimisha. Bwana asifiwe. Mungu amekuinua. Mungu amekufanya jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu tunaambiwa Hajiri alikuwa ni mjakazi. Mstari wa 23 anasema, lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili. Watoto wa mjakazi walizaliwa kwa mwili. Manake hakuwa Roho Mtakatifu hapo. Hakuwa Mungu hapo. Hakuwa neno hapo. Bwana Yesu asifiwe. Manake tayari kulikuwa na ahadi ya nani? Ya Mungu. Baada ya kuona imechelewa kwa akili za kibinadamu, wakaona wafanye hayo waliofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa jinsi ambavyo Sara yeye akaitwa muungwana. Muungwana si tunamjua jamani? Nani asiyejua muungwana? Muungwana ni mtu ambaye ni mkarimu. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye asiyerudisha baya kwa baya. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye asiyesema ubaya. Mtu ambaye anatambua neno la Mungu, analisoma na kulielewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa hapa Mungu Biblia inasema alikuwa muungwana. Muungwana. Kwa hiyo tunasoma juu ya muungwana, tunasoma juu ya mjakazi. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 24 anasema mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Hajiri ni lile lizaalo kwa utumwa. Hii ni mifano miwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mwana wa mtumwa, kuna mwana wa muungwana.
Kilichozaliwa na mwili ni nini? Mwili. Kilichozaliwa kwa roho ni nini? Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tulio kwenye huu uzao wa Sara ambao yeye ndiye ahadi yetu, sisi ndio tumetokea wapi hapa? Kwenye chimbuko la nani? La Sara. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tukae kifua mbele. Tumwambie Mungu tunakushukuru kwa sababu mimi ni uzao wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni uzao wa Bwana asifiwe. Wewe ni uzao wa ahadi. Maana umetoka kwa Ibrahim. Ibrahim akaambiwa utakuwa na watoto kama mchanga wa nini? Wa baharini, ambao ndio sisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana Hajiri, ukienda kule kwenye ule mstari wa 25 anasema maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Kwa hiyo huyu amefananishwa na mlima ulioko Arabuni. Alafu huyu mwingine akaambiwaje? Hii mambo soma hapa. Bwana asifiwe. Sisi sio wa mama yule mwingine. Na anasema yule mama mwingine, ule mlima wa Sinai unalingana sasa na nini? Na Yerusalemu. Lakini huyu ni zaidi ya Yerusalemu. Bwana asifiwe. Sasa nini kinaweza kutushinda? Nini kitakachoweza kututikisha? Hakuna. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapokaa, tunaposimama, tujue sisi ni mzao mteule. Wewe ni mzao mteule. Na jambo nalo ulisema linafanyika mbele za Bwana katika jina la Yesu. Maana si ni mzao teule. Lakini ungekuwa upande wa pili, ungekuwa ni wa wapi? Wa mwili. Amen. Mwambie jirani yako usipende kuwa wa mwili. Kataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tukae tujue kwamba sisi tumeahidiwa mambo mengi mbele za Bwana. Lakini pale mwishoni anamalizia anasema kwa maana imeandikwa neno. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa, furahi wewe Sara. Haleluya. Furahi wewe. Si alikuwa tasa? Inamtia moyo. Na wewe leo inakwambia furahi wewe usiye na kitu leo. Furahi wewe ambaye unahisi uko chini leo. Maana iko siku utainuliwa. Maana iko siku Mungu atakuinua kwa wakati wako. Na hutakuwa kama jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaposema utasa, utasa uko aina nyingi. Hata kukosa hela si ni utasa tu. Kuna utasa mwingi, hata magonjwa si ni utasa. We, ukiona magonjwa ni utasa. Maana yake unakuletea matatizo. Inakuletea huzuni. Mambo mengi yanakuletea huzuni. Lolote linalokuletea huzuni kwenye maisha yako, huo ni utasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Chochote kinachokuletea huzuni, maanake hapa Sara alikuwa na huzuni. Ndipo hapa anamwambia furahi wewe uliye tasa. Maanake mtu akikwambia furahi, maanake amekuona kwenye hali ambayo sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Furahi wewe uliye tasa, paza sauti yako wewe usiye na utungu. Maanake ambayo hujazaa, si ndio? Si una utungu, si ndio? Furahi. Biblia hapa inasema maana watoto wake aliyeachwa peke yake ni wengi. Ni wengi. Kwa nini anasema ni wengi? Ukitafakari hapo utaona watu ambao unakuta hawana watoto ni watu ambao unakuta ni wa huzuni, ni watu ambao wanawapenda watoto wa wengine. Utakuta akikutana na mtoto, jamani jamani, angekuwa kwangu.
Jamani, jamani, angekuwa kwangu. Jamani, jamani, si ni kweli? Yaani barabara nzima anaweza kahesabu watoto wote huko barabarani. Ni wa kwake. Maana anapenda watoto. Bwana asifiwe. Lakini yule mwenye watoto anaona mimi nimefika. Kila mtu afe na chake. Bwana asifiwe. Ndio hapa neno linatuambia yule ambaye ni tasa ana watoto wengi sana. Na Sara alikuwa na watoto wengi sana. Bwana asifiwe. Alikuwa na watoto wengi, maana kila anayemtazama anamuona angekuwa wa kwangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kubadilisha fikra zetu. Badilisha mtazamo wako. Mwambie jirani yako badilisha mtazamo wako. Maana wewe ni uzao wa ahadi. Una watoto wengi, una mali nyingi, una vitu vingi. Bwana asifiwe. Maana ni ahadi. Haleluya. Una vitu vingi. Haijalishi unapita katika kipindi gani hiki cha corona sijui nini, lakini iko ahadi ya Mungu mbele yako. Bwana asifiwe. Iko ahadi ya Mungu mbele